Destroy what we have got in our hands.
Vijana wamehimizwa kuweka mikakati itakayosaidia kupanga maisha yao ya baadaye. Wakati huo huo, wito umetolewa kwa vijana wa Gen Z wakitakiwa kuchukua fursa hii ya utumizi wa akili unde, yaani AI, pamoja na mitandao ya kijamii kujikimu kimaisha, kwani taifa sasa linaelekea kwenye maeneo ya teknolojia. Wakizungumza kwenye uzinduzi wa kitabu cha vijana wataalamu na washikadau wa masuala ya teknolojia wakiongozwa na Vitalis Kemoi, wamesema muda ni sasa kuwaleta vijana kwa karibu katika teknolojia.
Our target is to be able to have a magazine to a standard where other sponsors can come in, other organizations, and we're able to reach many who are in the working environment, in the business, so that we're able to spread the word of God and change the life of young people. We realize there is a big gap in terms of knowledge, skills, and this is one way to bring them together, encourage them, motivate, and empower them through this magazine.
I was privileged to be part of the editorial team, and it was very nice going through those articles. And as we have encouraged our members today that they should try very much and find that magazine in them, so that they may read through it and find the enriching words that are in them.
Really a nice opportunity to me personally, because as I get to design it, I'm also very lucky to interact with the articles inside and read every part of the articles. And I would also like to encourage all the others, young youths out there like me, that the Vanguard got you. In this magazine, we not only look on the spiritual life of you.
Jambo la kutuatua au kututia ragba sisi kama vijana kuendelea kuwa na ile azma ya kuwa tunu katika nyanja mbalimbali ambazo tumo, na si kuwa tunu tu, bali pia ni kumwakilisha Mungu na kufanya pia ulimwengu ujue ya kwamba kando na kupata faida na kufanya mambo mengi, ni vyema pia kuifanya kwa mtindo ambao unafaa.
Baraza la mitihani nchini KNEC limepeana fedha.